Siku ya tatu ya ziara ya kamati ya siasa ya mkoa wa Dar es Salaam inayoongozwa na mwenyekiti ndugu Abbas Zuberi Mtemvu, leo ikiwa ni katika jimbo na wilaya ya Ubungo, ambapo kwa sasa hapa anahitimisha katika kituo hiki katika ziara hii ambako ndugu Mtemvu amepata kutembelea booster pump ya mradi wa maji DAWASA, hali kadhalika madarasa ya kisasa kabisa yaliyojengwa katika shule ya sekondari Mbezi Inn. Sasa anahitimisha hapa katika kituo hichi cha kukuza na kupoza umeme cha TANESCO kilichopo Mabibo NIT Dar es Salaam.
Yaani hoja yetu kubwa hapa, kila tunapopita tunasema Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, mstahiki meya umetaka kusema, anatoa hela nyingi, lakini usimamizi bado hauko sawa. Maeneo mengi unapita usimamizi bado hauko sawa, hela zinatolewa nyingi, lakini kazi hazishi kwa wakati. Mnafika mahala hela zipo, mkandarasi hajalipwa, kazi zinachelewa. Sasa hii mtatupunguzia kura, kusema kweli. Na tumekuwa pole sana. Mimi mpaka watu wanauliza mbona ulikuwa mbunge ulikuwa mkali, siku hizi umekuwa mpole. Nasema nazeeka sasa, ukifanya ukali na wa vijana wa sasa na ukali, lakini tuna meya, tuna naibu meya, ndio wasimamizi wetu. Sasa tukubaliane lini turudi hapa tena?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya serikali ngazi ya wilaya, kwanza nikiri kama ulivyosema bado ujenzi haujakamilika. Lengo la serikali kila mara ni kwamba sio kutenga fedha, ni kutoa huduma. Kutenga fedha peke yake, kujenga majengo, kama huduma haipatikani inakuwa hatujatimiza malengo ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumelipokea kama serikali, mradi huu umechelewa. Nitamwacha injinia hapa atakapomaliza. Fundi mkuu yuko wapi? Fundi njoo. Huyu ndio fundi mkuu ambaye tumempa mradi hapa, na taarifa nilizonazo alikuwa anasuasua. Za mimi kwa sababu chama kimeshanielekeza hapa leo kabla ya saa 1 usiku anapaswa aniletee mpango kazi wa namna gani jengo hili litamalizika ndani ya muda tulioupanga. Kazi hapa itafanyika asubuhi, mchana na usiku. Kama ni mafundi ataongoza, kama ni vifaa vitapatikana, na mkurugenzi hapa amenihakikishia kwamba milioni 30 ambayo imesalia itakuja hapa kwa wakati, hakutakuwa na tatizo la fedha. Ili mradi huu kama tulivyosema kabla hata hiyo tarehe 1 mwezi wa 6, Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu utakamilika. Na mimi binafsi ni kuahidi nitakuja hapa hata kama ni saa 5 usiku nitafika nikute mafundi wanafanya kazi. Fundi nadhani tumekubaliana. Hapa kuna umeme, mafundi wapo, vifaa vipo. Mwenyekiti, tumepokea maelekezo ya chama, tutasimamia mradi huu ukamilike kwa wakati.
Nikushukuru sana.
Huu wa umeme unatajwa kwamba ndio chachu ya mabadiliko ya watumiaji wa umeme katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla, kwani itazuia tatizo la kukatika katika kwa umeme katika maeneo mengi kabisa ya jiji la Dar es Salaam.
Mkubwa, na kwa kweli sasa hivi kwa kiasi kikubwa wote mashahidi, kero ya umeme imepungua, na pale ambako umeme hakuna ni kwa ajili ya miundombinu kama haya, lakini sasa tuna umeme wa kutosha. Lakini tuzidi kupeleka shukurani na pongezi kwa rais wetu kipenzi kabisa. Tumesikia hapa mamilioni ya dola yaliyotoka kwenye mradi huu, tuwashukuru sana sana sana. Mimi TANESCO ni mdau, kama kule nilivyosema mdau wa DAWASA, na TANESCO nishaikuwa mjumbe wa bodi miaka 5. Kwa hiyo mipango yao mingi naijua, lakini nataka tuwapongeze sana sana sana. Na imani yetu, kwanza tuwape pole TANESCO kwa msiba wa DG, lakini tuwapongeze pia kwa kupata DG mpya ambaye naamini wamebadilishana kituo na DC wa sasa. Tuna uhakika, tunamjua, tunajua TANESCO itakimbia sasa. CCM oye! Nashukuru sana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi. Awali ya yote, kwanza ningependa kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele ambaye ametuwezesha na hatimaye tumekutana pamoja. Mwaka 2020 tulikuja kuomba ridhaa kwa wananchi, na katika ilani yetu ya 2025 tuliahidi katika moja ya kero, Dar es Salaam ina changamoto zake. Sisi changamoto zetu sio mbolea, sio bei ya korosho. Sisi changamoto yetu kubwa ni maji, umeme, Barabara, shule na vituo vya afya. Nusu saa iliyopita tulikwenda kuangalia mradi wa maji, ndio changamoto za Dar es Salaam. Hapa tumekuja kuona changamoto ambayo sasa inatatuliwa ni ya umeme. Mi kwa niaba ya kamati ya siasa ambayo inaongozwa na mwenyekiti wetu Comrade Abbas Mtemvu, kwanza tumshukuru kwa dhati Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa pesa nyingi za miradi anazozileta Dar es Salaam. Na hili ambayo tumekuja kuliona hapa, sisi tumefarijika sana, na tunakwenda kwenye uchaguzi Oktoba tukiwa tumekwenda kifua mbele, lakini asilimia zaidi ya 100 ambayo tuliahidi katika utekelezaji wa ilani tulipoomba kura 2025 tumetekeleza na Mama Samia ametekeleza kwa zaidi. Kwa hiyo Dar es Salaam inadaiwa kumpa tu kura Mama Samia itakapofika Oktoba. CCM oyee!
Tumeona mradi huu mzuri wa shule, madarasa yamejengwa vizuri, shule zimependeza, na tumepongeza sana mwalimu mkuu pamoja na uongozi wa wilaya, lakini na chama wilaya kwa kusimamia vizuri na chama kata. Lakini tumejaribu kusema kwa sababu tumeona ufaulu kidogo umekuwa uko chini, tumewaomba walimu waongeze bidii katika eneo hilo, kwa sababu leo kila tunapopita mahela yametolewa mengi tu na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pale mahala ambapo pesa zinakuja nyingi, lakini mafanikio yake hapa, mafanikio ni kuona watoto wamefaulu, lakini bahati mbaya unaona watoto hawajafaulu vizuri. Kwa hiyo haileti maana, vifaa vipo, walimu hawana shida, wanalipwa vizuri. Kwa hiyo tunatarajia, tumewaomba waongeze bidii ili tutarajie kuona walimu wetu wanafanya vizuri, watoto wetu wanafanya vizuri kwenye mitihani. Hilo ndo kubwa hapa tumesisitiza. Lakini kwa kweli mambo yote yako vizuri na tunamtakia kila laheri. Tunaamini kabisa sasa hivi DC aliondoka ni chuma, lakini kimekuja chuma kingine cha pua. Kwa hiyo tuna uhakika kasoro kasoro zote Mheshimiwa DC wetu msomi, wakili msomi atazishughulikia. Kwa hiyo niwashukuru.
Nirejee kukushukuru wewe pamoja na kamati yako kufika kwenye shule yetu hapa kufanya ukaguzi wa maendeleo ya miradi, lakini pia vile vile kukagua maendeleo ya taaluma. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea maelekezo ya chama kuhusu maendeleo ya taaluma kwa hapa kwa mwaka jana. Pamoja na kwamba shule yetu ilifanya vizuri, lakini bado tuna changamoto ya Division 4 na Division 0. Wanafunzi 31 walipata Division 0, wanafunzi 227 walipata Division 4. Tukiahidi Chama cha Mapinduzi kwamba hili Mheshimiwa Mwenyekiti nalibeba moja kwa moja, nitarudi hapa nikae na walimu, lakini tukae na wazazi ambao wanafunzi wako madarasa ya mitihani, tuzungumze, tukubaliane ni namna gani tunaenda kuzifuta hizi Division 4 na Division 0, kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshajenga miundombinu ambayo umeikagua leo. Walimu hapa tunao, vyoo vimejengwa, kila kitu kiko tayari. Jukumu la kufaulu sasa linabaki kuwa ni jukumu la kwetu sisi serikali tulioko huku wilayani pamoja na wazazi kuhakikisha kwamba watoto wanasoma vizuri na wanafaulu. Kwa hiyo tukuahidi mwenyekiti, hili tutalisimamia kwa karibu kama chama ambavyo kimeelekeza hapa. Nakushukuru mwenyekiti.
Nikiripoti kutoka hapa Mabibo NIT jijini Dar es Salaam, ni mimi Amfreshao wa Michuzi TV.